Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ninayo furaha kukukaribisha tena siku nyingine hii nzuri ambayo Bwana ametupa katika kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tunacho kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya pili ambayo ndio tunaendelea nayo na bado tuko katika mstari ule wa kwanza na wa pili. Leo nataka tuangalie kile kipengele cha 4 tuone kinatufundisha nini. Na nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza tena na wa pili. Basi ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote ya rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vile vipengele vitano ambavyo ndio tunakwenda navyo. Tunaingia katika kipengele kile cha 4 ambacho kinazungumzia huruma. Kristo Yesu alituhurumia kwa sababu ya ule upendo aliokuwa nao na sisi, kwamba upendo hujenga ama huzaa huruma ndani ya mtu, na ukimpenda mtu utamhurumia. Na Kristo Yesu kwa upendo wake juu ya mwanadamu hata akakubali kuitoa nafsi yake, ni kwamba alimhurumia mwanadamu na akaona ni jinsi gani mwanadamu anavyokwenda kuangamia. Akaona hapana, nitatoka mimi nikalipe ile gharama. Gharama ile ambayo Yesu Kristo alilipa pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu ama ukombozi wa uumbaji wake, kwa sababu hata ardhi ilikuwa imelaaniwa. Kwa ajili ya ukombozi wa uumbaji wake ilitokana na huruma. Ni kwa huruma zake sisi tunaishi leo tukimuita Baba, kwa sababu lile pazia la hekalu lilipasuka, lile ambalo lilikuwa limemtenganisha mwanadamu na Mungu. Kumbuka katika Agano la Kale Mungu alikuwa anakaa patakatifu pa patakatifu baada ya kumwambia Musa amjengee hema. Wakatengeneza na madhabahu ambapo ndipo panaitwa patakatifu pa patakatifu. Mahali pale hakuna mwanadamu alikuwa anaingia pale isipokuwa kuhani. Kuhani aliyewekwa wakfu, kuhani aliyeandaliwa kwa ajili ya kusimama kwa niaba ya Israeli katika patakatifu pa Mungu. Kuhani ambaye alikuwa ndio anapeleka matatizo, makosa, dhambi, haja zote za Waisraeli alikuwa anapeleka pale. Kwa hiyo yeye peke yake akawa ameruhusiwa kuingia pale patakatifu pa patakatifu. Sasa pale patakatifu pa patakatifu, yule kuhani anapoingia kule, kama anakuwa ameghafilika, akatenda dhambi, akamkosea Mungu, alikuwa akiingia pale ndani hatoki, anafia humo ndani. Ule moto wa Mungu unamla yeye. Si tunasoma Biblia inatuambia kwamba Mungu ni moto ulao, basi moto ule unamla yule kuhani. Ameenda kusimama kwa niaba ya Israeli, amepeleka haja za Israeli, lakini Mungu anammaliza yeye pale. Sasa wanapokaa wakasubiri ule muda anayotakiwa atoke, yaani watu wana wa Israeli wakiwa huku sasa kwenye mabehewa, wanasubiri, wanaona hatoki, hatoki, hatoki. Basi kuhani alikuwa anapoingia kule ndani alikuwa anafungwa kamba, kwamba anaposhindikana kutoka, kwa sababu hairuhusiwi mtu kuingia kule ndani, wao kazi yao ni kuvuta ile kamba tu, wanamburuza atoke kule ndani akiwa maiti. Kwa hiyo anapochelewa kutoka, wao hujua kabisa kwamba huyu jamaa keshakufa basi. Kwa hiyo wanamtoa kule ndani basi na kwenda kumzika. Nataka kusema nini katika kueleza haya? Sasa hiyo ndio hali iliyokuwepo wakati wa Agano la Kale, wakati ambapo huruma yake Mungu ilikuwa haijadhihirishwa kwa wanadamu. Kwa hiyo Mungu akadhihirisha huruma yake kwa mwanadamu kupitia Kristo Yesu. Ndio maana akamwachilia Kristo Yesu akafa, akaja duniani, kaacha enzi na mamlaka, akafa pale msalabani. Kitu gani kilimfanya akayafanya yote hayo? Ni huruma. Huruma ndio ilimfanya akalipa lile deni ambalo lilikuwa ni zito, na baada ya kulipa lile deni, sisi tukapokea faida ya huruma yake. Sasa ile huruma ambaye Kristo Yesu alituhurumia, unaona, Mungu alitupenda, Kristo akatuhurumia, ili sasa ule upendo wake Mungu uweze kudhihirika na kutenda kazi. Mungu alimwachilia sasa Yesu Kristo ili atimilize ule upendo wake kwa njia ya huruma. Kwa hiyo kwa huruma zake akakubali kubeba ule mzigo yeye. Sasa kwetu sisi wanadamu, ili basi Uweze kudhihirisha upendo wako kwa mtu, wapashwa kuwa na huruma, na huruma hiyo haitakuja isipokuwa kwanza umempenda. Upendo wapashwa uwepo kwanza, upendo ambao utajenga huruma ndani yako, na ndio utamhurumia yule mtu. Kama ni mtu yuko kwenye dhambi, utamhurumia. Ile huruma ya Kristo itaingia ndani yako, utamhurumia, na katika kumhurumia kule, basi atafika mahali pa kupokea faraja yako, hekima zako, msaada wako, na yule mtu atabadilika. Kama ni katika hali ya maisha ya kawaida, kama ni katika hali ya kazi, kama ni katika wokovu, basi yule mtu atampokea Yesu. Kwa sababu nataka nikupe siri hii, kama tulivyoanza kutangulia kusema kuhusu huruma kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, na jinsi ambavyo Mungu ameudhihirisha upendo wake kwa njia ya huruma, ambaye Kristo Yesu akabeba ule upendo akatuhurumia. Yaani ule ujazo wa upendo wa Mungu juu ya mwanadamu Kristo Yesu aliubeba. Ndipo akawaza akasema, jamani, upendo huu mwanadamu ameukosa, upendo huu mwanadamu anashindwa kuupokea, upendo huu unashindwa kutenda kazi kwa mwanadamu kwa sababu mwanadamu amemwasi Mungu. Mimi nataka nikaudhihirishe upendo huo, na ili niudhihirishe upendo huo, baada ya kuona ule uzito, thamani ya upendo ule ambaye Mungu alimpenda mwanadamu, akamhurumia mwanadamu. Kwa hiyo ni huruma zake ndio zilimfanya Yesu akaenda pale msalabani. Sio kwamba alikuwa na shida na mwanadamu. Nimeshasema sana hili. Mungu hakuwa na shida na mwanadamu na mpaka kesho hana shida na mwanadamu. Lakini Mungu anampenda mwanadamu kwa sababu ni kiumbe chake na alimuumba kwa kusudi lake. Nikisema hana shida na mwanadamu, ndio maana hata Lusiferi alipoharibu alifukuzwa. Lakini mwanadamu Mungu amempenda na huruma yake inatenda kazi kwa mwanadamu. Ndio maana Kristo Yesu alidhihirisha ule upendo kwa njia ya huruma zake hata akafa pale msalabani akatukomboa. Sasa nataka nirudishe kwetu sisi. Kwetu sisi watu tuliookoka, nitazungumza na waliookoka na wasiookoka. Watu tuliookoka, tunadhihirishaje ule upendo wa Mungu na huruma zake Kristo Yesu kwa watu? Sio kwa kwenda kuwashuhudia tu, na sio kwa kwenda kuwahubiri tu, na sio kwa kuwafundisha tu, bali kwa kuonyesha katika vitendo. Kristo Yesu alionyesha katika vitendo. Ndio maana aliacha enzi na mamlaka akaingia kwenye utendaji ili audhihirishe ule upendo. Ndio maana akapita katika yale yote aliyoyapita ambayo tunayafahamu. Hakuna mtu asiyefahamu, hata mtu ambaye hajaokoka anajua kwamba Kristo Yesu alipita wapi. Sasa ule ulikuwa sasa ni utendaji wa kudhihirisha ule upendo wa Mungu katika huruma yake. Sasa yeye kwamba mimi sasa nimekuhurumia mwanadamu, kwa hiyo nimesimama na kutenda hili ili mwanadamu aweze kupokea ule upendo. Na wewe mwanadamu ama mimi mwanadamu ambaye niliyookoka, mwana wa Mungu ambaye sasa nasema nimeokoka, tunajua kwamba tuna wajibu mmoja tu wa enendeni. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, na mkiwafundisha kuyashika yale, mkiwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa katika hali hiyo sasa tunafika mahali ambapo watu wanafikiri kwamba nikienda tu kwenda kumwambia mtu Yesu anakupenda, njoo kanisani kwetu, sijui nini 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 nini, kama unaumwa wewe njoo kwa Yesu, Mungu ukafikiri kwamba ndio inatenda kazi. Ndio maana tunaweza kushuhudia watu na watu wasiokoke, na hata wakiokoka hawaingii katika kile kiwango cha wokovu, wanabakia pale mlangoni wakicheza cheza, na kesho kutwa unakuta kasharudi nyuma. Kwa sababu gani? Jinsi tunavyowafanyia wale watu, hatuwaonyeshei upendo, yani hatuingii kwenye utendaji wa ule upendo wa Mungu kama Kristo Yesu alivyoingia. Tunatakiwa kuingia kwenye utendaji wa ule upendo ili kuweza kumfanya Mungu aweze kudhihirisha sasa pendo lake kwa yule mtu, na ile huruma ya Kristo Yesu sasa ionekane na kudhihirika na kutenda kazi ndani ya mtu yule, na yule mtu aokoke na akae ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka miaka ya nyuma nilifika mahali nilitumwa na, yani nilisikia Roho Mungu anasema na mimi niende kwenye kijiji fulani, nikaenda. Nilipofika pale naambia sasa mimi niende wapi? Nimefika kwenye kijiji hiki. Na kijiji hicho ilikuwa napashwa nivuke mto, mto wenyewe una mamba na siwezi kuvuka, maji yamefika kiuno, lakini nilivuka kwa sababu nilichukua kijana wangu akanishikilia, tukaenda tukavuka salama. Nimepanda mlima, nimefika pale, naambia Mungu naenda wapi sasa? Ananiambia nenda kwa nyumba ile. Nyumba ile imesimama kama mlevi. Kama mlevi kwa maana imesimama kombo. Ukikaa nje unaona ndani. Napiga hodi nakuta Mama mmoja amelala chini, utafikiri ni mtoto, kumbe ni mtu mzima, mama na watoto wakubwa. Nini anaumwa? Ndio nikaelewa kwa nini nimekwenda pale. Nikamsikiliza alivyokuwa anaelezea, hawezi kuongea. Lakini nikagundua ya kwamba huyu mama pamoja na kwamba anamhitaji Kristo, lakini anahitaji na chakula. Niliacha kwanza kila kitu, nikarudi nyumbani, nikavuka mto ule ule, nikaenda nikachukua chakula. Nikabeba unga, marage, nyama, makorokoro, sukari, nini na nini, nikavuka tena mto nikarudi, nikamletea chakula. Ndio nikamueleza habari za Yesu Kristo. Na yule mama aliondoka duniani, aliaga dunia, lakini aliaga dunia akiwa ndani ya Kristo Yesu. Kwani niliudhihirisha ule upendo wa Mungu kwake kwa vitendo. Na kwa vitendo hivyo yule mama akaweza kupata neema ya kukaa ndani ya wokovu na hatimaye akaweza kumuona Mungu. Kwa hiyo kuna watu wengine Mungu anakupeleka kwao kwa dakika zile za mwisho, kama yule mwizi pale msalabani aliyowekwa msalabani na Yesu, kwa dakika za mwisho ili uweze kuiokoa roho yake. Lakini unaiokoaje pasipo kudhihirisha upendo wa Mungu katika matendo? Kwa hiyo matendo lazima yazungumze, na matendo yatazungumza wakati huruma imekaa ndani yako, ndipo utaingiza katika matendo. Kwa hiyo Mungu alitupenda, Kristo akatuhurumia, na sisi tuwapende watu na tuwahurumie ili kudhihirisha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Neema ya Mungu ikutoshe na ukayafanye hayo, wewe uliye mwana wa Mungu, na wewe ambaye hujaokoka uokoke ili uweze kuyafanya hayo. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.